Hapa ndani tuko naye Muungano Saguya, huyu ni meneja habari na uhusiano kutoka NHC, Shirika la Nyumba la Taifa. Nikukaribishe, karibu sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana kwenye studio za 99.3 UFM Radio.
Asante sana na pongezi kwa kazi nzuri.
Mimi nimefarijika kukuona.
Asante.
Una deserve kuwa meneja wa habari kwenye eneo hilo.
Nashukuru sana. Asante sana.
Bwana karibu. Kuna jambo gani huko? Make mambo yamekuwa mengi kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu.
Asante. Kabla hatujazungumza kwa undani juu ya Shirika la Nyumba la Taifa, ni vizuri tukafahamu Shirika la Nyumba la Taifa ni nini. Shirika la Nyumba la Taifa lilianzishwa kwa sheria Bunge namba 45 ya mwaka 1962 ili kuweza kuwapatia Watanzania makazi bora. Kwa wakati wa uhuru, shirika hili lilikuwa kwa nchi hii kwa ujumla ilikuwa na makazi ambayo ni hafifu. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alilianzisha shirika hili mwaka 62, ilikuwa ni shirika la kwanza la umma kuanzishwa. Lengo lake lilikuwa ni kuwapatia Watanzania nyumba bora. Sasa kati ya mwaka 62 huo mpaka ilipofika 76, shirika hili liliweza kufanikiwa kujenga nyumba 14,845 likitumia mtindo wa operesheni Ondoa Makuti katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Lakini ilipofika miaka mwishoni mwa mwaka wa 70, 80 mwanzoni, shirika hili lilianza kuyumba kufanya kazi zake vizuri kwa sababu ya hali mbalimbali zilizojitokeza, moja ikiwa ni vita vya Kagera vya mwaka 78, lakini kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia ambao kuliumbisha uchumi. Hali hiyo ilifanya serikali ishindwe kuendelea kulipatia shirika ruzuku ya kutosha ya kuweza kujenga nyumba. Na ilipofika mwaka wa 90, serikali iliona iliunganisha na iliyokuwa msajili wa majumba kwa sheria namba 2 ya mwaka 90, likaanzishwa shirika jipya, na kwa hiyo shirika la nyumba la zamani likapewa dhamana ya kuchukua mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na iliyokuwa msajili wa majumba, ambayo nayo ilianzishwa mwaka 71 kwa sheria namba 13 ya Bunge ili kuweza kusimamia nyumba zilizotwaliwa na serikali. Shirika hili liliendelea hivyo, na ilipofika mwaka 2005 ilikuwa inaonekana bado kuna sheria nyingi sana ambazo zilikuwa zinakwaza utendaji wa sekta ya nyumba hapa nchini. Hivyo serikali ya awamu ya tatu ya Rais Benjamin William Mkapa ikapeleka mswada wa dharura katika Bunge la Tanzania ili kuweza kubadilisha sheria ya mwaka 90, na kwa hiyo sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99 na sheria ya Shirika la Nyumba la Taifa ya mwaka 90 zikafanywa marekebisho makubwa ili kuifanya sekta ya nyumba iweze kuendeshwa kwa ufanisi zaidi kwa maana ya kibiashara. Kwa hiyo sheria ile ya zuio la kodi ya mwaka 84 namba 17 ilifutwa ili kuweza kuruhusu biashara ya nyumba iweze kufanyika. Sheria ile ilikuwa haimruhusu mwenye nyumba yeyote kumtoa mpangaji kwenye nyumba mpaka upate kibali cha mahakama. Kwa hiyo baada ya shirika hilo kukarabatiwa, kuanzia 2005 limeanza kuwa na linajiendesha kibiashara na ufanisi wake umekuwa ni mkubwa kulinganisha na miaka mingine.
Umetupatia historia kidogo hapa, tumefahamu sasa historia kidogo ya Shirika la Nyumba, toka wapi, kusudio lilikuwa ni nini na lengo kubwa hasa lilikuwa ni nini, hasa maono ya baba wa taifa aliona nini hasa kwenye kuwasaidia Watanzania kuhusiana na makazi. Kutoka mwaka 2015 mpaka leo kuna mabadiliko yote ndani ya shirika hili?
Mabadiliko yamekuwa ni makubwa kwa sababu tukijaribu kuangalia majukumu ya shirika kabla ya kuangalia majukumu, labda niseme tu kwamba baada ya shirika hilo kuanzishwa mwaka 62 halikuwa na rasilimali kubwa sana kwa maana rasilimali nyumba. Lakini hivi leo shirika hili lina rasilimali nyumba zipatazo 18,622 ambazo zimetapakaa katika miji mbalimbali hapa nchini, hasa makao makuu ya mikoa. Na mali hizi zote zina capital base, zina mtaji wa shilingi trilioni 5.05. Huu ni mtaji mkubwa sana ambao unaweza ukakusanya benki za biashara zaidi ya 10 ndio nafikia mtaji huu.
Okay, sawa. Kuna mpango na utaratibu pia ambao uliwekwa mwaka 2020 ambao pia shirika la nyumba ambalo uliweza kuutoa kwa wapangishaji, kwa wale wanaopanga nyumba kwa wale wapangishaji wa kawaida na wale wa biashara. Tangu mwaka 2015 mpaka 2020 kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wameshapanga hapa.
Na huo utaratibu je, mliweza kubadilisha? Kwa sababu wa mwanzoni ulivyokuwepo na mpaka umefika 2020 kidogo watu walikuwa wakilalamika pia. Je, utaratibu mpaka sasa hivi uko vipi?
Nadhani utakuwa unazungumzia utaratibu wa upangishaji wa nyumba. Utaratibu wa upangishaji wa nyumba za shirika ulibadilika kidogo kwa sababu wakati ule kama nilivyokwisha sema, pamoja na idadi hiyo niliyoitaja ya rasilimali nyumba, bado mahitaji ya nyumba nchini ni makubwa, na watu wanapenda kukaa kwenye nyumba za shirika la nyumba kwa sababu ya bei za gharama zake za upangaji sio kubwa, lakini ziko katikati ya miji, kuna usalama wa kutosha, na sisi kama wenye nyumba hatumbugudhi mpangaji na kodi inalipwa kwa mwezi. Sasa kutokana na hali hiyo, watu walianza utaratibu wa kupangishana nyumba za shirika. Unakuta mtu anataka kuingia kwenye nyumba ya shirika, badala ya kuja kwenye shirika na kuomba nyumba kuweza kupangishwa, unakuta anaenda kwa mpangaji aliyekwisha pangishwa na shirika, wanazungumza, halafu anamwachia nyumba naye anamwachia kitu kidogo. Sasa ndio tulianza utaratibu mwaka 2020 wa kuhakiki wapangaji katika nyumba zetu, kuona nani ni nani anakaa katika nyumba zetu na kujihakikishia kwamba ni kweli hao ambao wamekaa kwenye nyumba zetu ndio wale tuliowapangisha. Kwa utaratibu haujabadilika, kilichokuwa kinafanyika ni kuweza kuchambua na kuona uhalali wa wapangaji walioko kule ndani. Lengo letu ni kuondoa ulanguzi kwenye nyumba za umma, nyumba za serikali, kwa maana wale walikuwa wapangaji walikuwa naweza sasa kuanza kuwa na uhuru wa kuwaachia watu wengine ambao hawana mkataba na shirika, wakawa wanawapangisha kinyemela. Kwa maana kama ana kodi ya shilingi 200,000 anayoilipa kwenye shirika, anampangisha mtu kwa kodi ya shilingi 400,000, anachukua 200,000 anapeleka shirika la nyumba, 200,000 anakuwa anachukua kama kitega uchumi. Kwa hiyo tukasema wale watu ambao tuliokuta kwenye nyumba tulibidi tuwahalalishe wao ndio wapangaji kuliko Watanzania wenzao kuwapangisha kwa kodi kubwa bila sababu ya msingi.
Muungano Saguru nataka tufahamu majukumu. Tumejaribu kupita kidogo tu kwa juu juu majukumu ya shirika la nyumba na mpango ukoje, pengine kwenye kuona namna ambavyo zinaweza zikaendelea kuongezwa hizi nyumba. Kwa mfano kwa Tabora, sijui kama kuna nyumba mpya za shirika la nyumba la taifa kama zimejengwa tofauti na zile ambazo nazifahamu za muda wote. Karibu.
Asante. Moja ya majukumu makubwa ya Shirika la Nyumba la Taifa na ambayo yapo kisheria ni kujenga nyumba za kuuza. Inajenga nyumba na kuweza kuwauzia Watanzania, na pia jukumu lingine ni kujenga, ni kupangisha au kusimamia nyumba ambazo zilikuwa zimetwaliwa na serikali kukabidhiwa Shirika la Nyumba kama nilivyokueleza. Hizi ni nyumba ambazo zilikuwa chini ya msajili wa majumba. Kwa hiyo ni kazi yetu pia kuhakikisha kwamba tunazitunza kwa maana kuzikarabati na kuzisimamia kwa maana ya kuzipangisha na kuchukua kodi ya serikali. Lakini pia Shirika la Nyumba limepewa dhamana ya kufanya kazi kama mkandarasi. Sisi ni mkandarasi daraja la kwanza, na hivi karibuni tumekuwa tunafanya kazi nyingi sana za ukandarasi kwa maana ya ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati ya serikali. Tumejenga maeneo mengi tu, kwa mfano hospitali ya Kwangwa kule Musoma ambayo ni hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tumeijenga. Hospitali ya Rufaa Kanda ya Kusini hali kadhalika tumejenga, na tumejenga machinjio ya kisasa ya Vingunguti ambayo sasa inaenda kuongeza thamani ya nyama ya Tanzania inayozalishwa Tanzania kwenda nje. Lakini tumejenga maeneo mengi tu, kwa mfano mji wa serikali wa Mtumba kule Dodoma tulijenga wizara 4 za serikali, na hivi sasa tumepewa kutekeleza miradi ya ofisi za wizara 8 za serikali. Hii ni kutokana na serikali kuliamini Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini ukiachia hiyo, Shirika la Nyumba la Taifa pia linafanya kazi ya kupanga na kupima miji. Ni jukumu lake la kupanga na kupima miji. Na katika kupanga na kupima miji tunaweza tukapanga na kuuza viwanja. Hivi sasa tunauza viwanja katika eneo la Safari City jijini la Arusha. Ni mji wa kisasa ambao Watanzania wamebahatika kuuziwa viwanja na wanajenga nyumba zao mbalimbali. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba shughuli hizo zote tunajaribu kuangalia namna kuweza kusaidia Watanzania kupata nyumba. Kwa hapa Tabora, ni vizuri watu wakafahamu kwamba shirika pia tulifika katika mkoa wa Tabora, tuliwekeza ujenzi wa nyumba 50 eneo la Uyui, na katika nyumba hizo nyumba 4 tuliuza kwa Watanzania waliokuwa wamehitaji, na nyumba 46 sasa tunazipangisha na watu wanaishi maisha mazuri zaidi. Eneo la Igunga nako tumepeleka huduma ya nyumba pia 30. Hizo ni nyumba ambazo zitakamilika wakati wote kuanzia sasa, na Watanzania wa aina mbalimbali wataweza kuzipanga hizo nyumba na kufurahia.
Lakini pia katika mji wa Tabora tunakwenda katika mwaka ujao wa fedha tunaenda kuweka jengo kubwa la kibiashara la kitega uchumi katikati ya jiji la Tabora, na linaenda kuhudumia wananchi shughuli mbalimbali za biashara, shughuli mbalimbali za starehe na mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kupatikana kwenye jengo kubwa kubwa la kibiashara. Kwa hiyo pia hapa Tabora tuna nyumba 240 ambazo ni matokeo ya nyumba zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapo zamani, lakini zile ambazo zilitwaliwa na serikali mwaka 71. Tuna nyumba 40 hapa katika mkoa wa Tabora. Tunapangisha Watanzania mbalimbali na zinatuingizia kodi ya takriban shilingi bilioni 60 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa uchache hiyo ndio hali halisi, na kila mahali, kila mkoa tunajaribu kugusa ili kuhakikisha kwamba hili shirika ni shirika la nyumba la taifa, kwa maana ni shirika ambalo linapaswa kuwa na sura ya kitaifa, kila mkoa tuweze kuwa pamoja.
Shirika la nyumba kwa ujumla likoje kwenye kupeleka kwa jamii katika mikakati yote ambayo mmezungumza? Mnajenga nyumba Arusha, miradi, mnasimama kama wakandarasi, ikoje kwenye kurudisha kwa jamii kwa ujumla kama shirika la nyumba?
Tabora.
Karibu.
Ni kweli, ni swali zuri sana. Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tunajua tuna dhamana kubwa ya kuweza kurudisha faida kidogo ambayo tunapata kwa ajili ya Watanzania. Tuna sera ya kuhudumia jamii ambayo inagusa maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya huduma za kijamii zingine, lakini tunagusa vijana kwa maana ya ajira, tunagusa walemavu na mambo kama hayo. Naweza nikasema kila mwaka tunatenga shilingi takriban milioni 500 kuweza kuhudumia Watanzania kwa maana ya kujaribu kusaidia juhudi za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo kwenye eneo hilo. Kwa miaka 5 iliyopita naweza nikasema shirika limeweza kutoa msaada unaofikia shilingi bilioni 1 na milioni 240. Ni msaada ambao tumekuwa tukitoa kama nilivyosema kwenye maeneo hayo. Lengo ni kuhakikisha kwamba na sisi tunarudisha faida kidogo kwa Watanzania ili tuweze kuchangia juhudi za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo. Hali kadhalika hapa Tabora tumekuwa tukitoa misaada hiyo kwenye mashule, taasisi za afya na hali kadhalika maeneo ambayo tunaona ni muhimu sana kuweza kusaidia.
Mfano kwa mkoa wa Tabora, mkitaka kujenga let's say pale mjini pale na watu mmewakuta pale wakazi na vitu kama, kwa sababu pale kuna shirika la nyumba, kuna nyumba ziko pale za shirika la nyumba. Je, watu kwa mfano wako pale na wamejenga na mnaona kweli wamejenga kiholela, mnaweza mkawabomolea zile nyumba zao na mkawapa fidia?
Nadhani kama nitakuwa nimekufahamu, nimekuelewa vizuri swali lako ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa maeneo yote ambayo linajenga nyumba zake ama nyumba zake zilikojengwa zimejengwa katika maeneo ambayo yamepimwa, maeneo ambayo hayana migogoro. Sasa ni kweli kama ulivyoona serikali ya awamu ya 6 imeanza kuondoa watu wanaokaa katika maeneo mbalimbali ya miji na kufanya hata shughuli zingine za kijamii zisiweze kwenda. Watu hao sasa wanaenda kupangwa upya ili kuweza kuwekwa kwenye maeneo mazuri. Kwa Shirika la Nyumba la Taifa, kama tunataka kujenga jengo lolote kwa maana ya kuyaboresha majengo, tunayo hiyo sera ya kuweza kuyaendeleza upya majengo yake ambayo yapo katikati ya miji lakini hayana thamani kubwa. Tukikuta maeneo hayo tunavyotaka kuyaendeleza, tunawapa notisi wapangaji wetu na tunajenga upya, na wale wapangaji wanapokuja kurudi wanarudi, wanapewa fursa ya kuweza kurudi kwenye majengo hayo kama wapangaji walivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo sisi kama shirika ndivyo tunavyofanya, lakini hatuhusiki zaidi na kuondoa makazi holela katika maeneo mbalimbali. Hiyo ni kazi ya serikali, ni kazi ya taasisi zingine za serikali, na sisi kama shirika tunapaswa kufuata taratibu za ujenzi wa nyumba mijini.
Okay.
Mwaka mmoja tu baada ya uhuru, shirika hili ndo lilianzishwa na target kubwa ilikuwa ni hiyo, kuwapatia wananchi makazi bora, na ndio ilikuwa target kubwa ya shirika hili. Nataka kufahamu ni vitu gani mnazingatia hasa mnapojenga nyumba mpya kwenye maeneo, yaani nini mnaangalia, huduma zipi ambazo shirika linasema hapa tukiweka makazi basi wananchi labda watapata 1 2 3. Ni vitu gani ambavyo ninyi mnazingatia?
Ni kweli. Kwanza kama nilivyosema, shirika hili sasa halipati ruzuku ya serikali. Linajiendesha lenyewe kwa 100%. Ingawa ni taasisi inayomilikiwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo tunapotaka kufanya uwekezaji wowote wa nyumba, kwanza tunazungumza na halmashauri za miji na wilaya kuhakikisha kwamba wanatupatia ardhi nafuu, ardhi ambayo haitakuwa na gharama kubwa wakati wa utoaji wa ardhi hiyo. Hii itasaidia hata nyumba zinazokuja kujengwa ziweze kuwa ni nyumba za gharama nafuu kiasi. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyozingatia ni nyumba hizo ziwepo kwenye maeneo ambayo yana barabara, yana maji na yana miundombinu ya umeme. Ili tukishajenga basi kama ni kupangisha, Watanzania wanaingia kwenye nyumba ambazo zina umeme, zina maji na zinafikika kwa urahisi. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo vikubwa ambavyo sasa tunavizingatia, na ili kama ni nyumba za kuuza ziweze kupata soko ni lazima kuwepo na miundombinu ya namna hiyo. Mara nyingi sasa tunaomba halmashauri za miji na wilaya, na rais wa awamu ya 5 aliweza kuzungumza na kutoa maelekezo kwamba pale ambapo shirika la nyumba linataka kuwekeza ujenzi wa nyumba ni lazima halmashauri hizo ziweze kuweka miundombinu ya maji, umeme na barabara kwanza kabla shirika la nyumba halijaingia kufanya ujenzi huo. Kwa hiyo sisi tunazishauri halmashauri zifanye hivyo na zipatie ardhi ambayo itakuwa na miundombinu hiyo. Kinyume chake tukifanya shughuli hizo sisi wenyewe, maanake ni kwamba nyumba zitakuwa ni za gharama kubwa sana. Na kwa kweli sasa hivi tunaanza kupata ushirikiano wa halmashauri mbalimbali kutupatia maeneo ambayo yanafikika yenye umeme, maji na barabara ili tuweze kujenga nyumba na ziweze kutumika vizuri.
Upande wa ulipaji, mikataba na utunzaji wa nyumba kwa ujumla, nataka kufahamu hilo kwa sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niseme tu kwamba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Tabora kwa taarifa ambazo tunazo na ambazo nimepata leo. Ni kwamba wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa hapa Tabora hawadaiwi kodi, hawadaiwi malimbikizo yote. Kwa hiyo nawashukuru kwa niaba ya management ya Shirika la Nyumba la Taifa, nawashukuru sana kwa kuwa na moyo wa kulipa kodi zao. Nyumba hizi 240 ni mali ya Watanzania wote na wananchi wote wa Tabora wana haki ya kupanga kwenye nyumba hizo. Kwa hiyo uhalali wa mpangaji yote katika mkoa wa Tabora kuendelea kufurahia upangaji katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa utakuwepo tu kama watatimiza masharti yao ya kulipa kodi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa juhudi hizo na uzalendo wa kuweza kulipa kodi. Naweza nikasema hatuwadai. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza waendelee kuwa na nidhamu katika ulipaji wa kodi ili kodi hizo ziweze kuwasaidia Watanzania wengine kuweza kujengewa nyumba. Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Tabora kama nilivyosema tuna nia, kwa sababu mahitaji ya nyumba ni makubwa sana hapa, na ndio maana nimesema nyumba zetu hizi 240 tayari zina wapangaji na bado tuna maombi mengi sana ya watu wanaotaka kupata nyumba za shirika hapa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tutaendelea kuwekeza katika mkoa huu kama nilivyosema, tutakuja kujenga jengo kubwa sana la kibiashara, lakini kwa mahitaji makubwa ya nyumba ilivyokuwa, tutaangalia kama inabidi tuweze kujenga baadhi ya eneo hilo nyumba ambazo zitakuwa ni za kupangisha. Na tuna nia pia kuendelea kufanya mazungumzo na halmashauri mbalimbali za mkoa huu ili kuweza kuona kama tunaweza kupata ardhi nafuu na kuweza kujenga nyumba kwa ajili ya kuwapangisha Watanzania. Kwa hiyo hali halisi ya Tabora, mahitaji ya nyumba ni makubwa, nyumba za National Housing ni chache, lakini tunawapongeza kwa kuweza kulipa kodi. Mikoa mingine hali sio mbaya, lakini baadhi ya mikoa kuna wapangaji ambao hawatimizi wajibu wao kulipa kodi, na hali hii imelifanya shirika kuwa na malimbikizo ya kodi ya takriban bilioni 26 ambayo kama mlisikia hivi karibuni serikali imeyatolea tamko kwamba kila mpangaji aweze kulipa kodi yake, na mwezi ujao tutakuwa na kampeni kubwa sana ya kuweza kuwaondoa Watanzania ambao hawajibiki kulipa kodi, na tunachambua tuone nani ni nani anadaiwa kiasi gani. Tutaweka utaratibu wa kuweza kulipwa kodi hiyo na malimbikizo yote, na wale ambao watakuwa wanaonekana sio wastaarabu, kwa maana hawatendei haki Watanzania wengine, basi tuko radhi kuweza kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Utaratibu wa upatikanaji wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa ukoje kwa mwananchi? Huenda akawa na uhitaji wa kupata hizi nyumba, utaratibu ukoje?
Utaratibu ni kwamba kama nilivyosema, kwanza ieleweke kwamba nyumba ni chache Na ili kuweza kuwa na uwazi katika ugawaji wa hizi nyumba ambayo ni rasilimali ya taifa, sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tuna mfumo ambao mtu anapotaka kuomba nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa anaweza akachukua fomu katika mikoa yetu, akajaza hiyo fomu akielezea mambo mbalimbali, yani taarifa mbalimbali zinazomhusu, ukubwa wa familia yake, uwezo wake wa kulipa kodi, na angependa apangishwe nyumba ya ukubwa gani kulingana na mahitaji yake na uwezo wake. Taarifa zile zinatuwezesha pia kujua huyo mtu ni nani na je, ni raia wa Tanzania, na taarifa ambazo zitatuwezesha baadaye kuendelea kusimamia mwenendo wake wa ulipaji wa kodi. Kwa hiyo ukishajaza ile fomu na unairudisha, nyumba ikipatikana, unaweza ukapewa kulingana na vigezo ambavyo vitakuwa vimezingatiwa kwa jinsi ulivyojaza fomu yako. Lakini nikiri tu kwamba nyumba ni chache, na uchache huo unafanya watu wanajaza fomu lakini hawapati nyumba kwa sababu tu hazipatikani. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa kuwa na nyumba nyingi za kupangisha, kwa sababu tumegundua kwamba Watanzania wengi wana uwezo wa kupanga nyumba kuliko kununua nyumba.
Wito wako ni upi sasa kwa wanufaika wa nyumba za Shirika la Taifa?
Wito pekee ambao naweza nikautoa leo kwa Tanzania waliobahatika kupata nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa zipatazo 18,622 ni kuwa na utii na kulipa kodi bila shuruti. Wakifanya hivyo watawezesha shirika kuweza kupata fedha za kutosha za kuweza kujenga nyumba zingine ambazo zitasaidia Watanzania wengine wenye kiu ya kupanga nyumba za taifa lao waweze kupata fursa hiyo. Kama nilivyosema, nyumba za shirika kodi yake ni nafuu kuliko watu binafsi, lakini ule utaratibu wa kulipa kodi kwa mwezi nao unavutia Watanzania wengi kuweza kuona ni nafuu kulipa kodi kwa mwezi kuliko utaratibu wa kulipa kodi kwa miezi 6 au mwaka, utaratibu ambao hata kisheria haupo. Lakini nitoe wito kwa wapangaji wote wa Shirika la Nyumba la Taifa kuhakikisha wanatimiza wajibu wao ili hatimaye tuweze kuwa pamoja katika kuwahudumia Watanzania hao.
Viko vingi Swaiba, naamini leo utakuwa umevipata kupitia joto la leo, na niliahidi kwamba joto tuko na surprise, naamini kabisa kuna kitu kikubwa umekipata.
Da.
Tumempata hapa meneja habari na uhusiano Muungano Saguya, lakini jambo ambalo mimi katika yote kazungumza, lakini hili la mwisho la kuwa na utii kwenye kulipa kodi bila shuruti.
Kwenye kulipa kodi. Sio ule usumbufu ule.
Ili mambo gani haya?
Ah bana.
Wewe lipa kodi.
Unasumbuka bana.
Lipa kodi.
Kupigiwe simu, pelekewe notice.
Afu kodi nafuu kweli.
Kodi nafuu.
Basi tukutakie siku njema na majukumu mema.
Mimi binafsi nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Ndio.
Niwatakie kazi njema ya kuendelea kuwaelimisha Watanzania.
Karibu tena studio zetu za Uyui FM Radio, jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante.
Asante sana.